Nikienda hapa kwa Tanzania, juzi nikasema hivi, we have tolerated Tanzania for long. Kuanzia enzi ya Magufuli, Tanzania wanatuchukulianga chini chini kama mchezo. Magufuli started it, Uhuru akanyamaza. Huyu naye anataka kuendeleza na hii. My friend, Tanzania, you know your weaknesses. Tunajua weaknesses zenu. Hapa nasemanga in our Labor Act, mtoto wa chini ya miaka 18 hafai kufanya kazi. Hawa watoto wa Tanzania wanawekeleanga socks kwa kichwa miaka 13. Si kwanza tuwarudishe huko wamalize shule ndio warudi. Sababu dawa moto ni moto. Huwezi kuwa unashika ame activist ameenda kurepresent his plan. Na hiyo ni kazi yenye tu wa Tanzania wanazungusha socks. Wengine wanagongagonga vioo za gari kwa jam. Na sisi hatuwaulizi. Sasa mimi nataka kusema Kenya is a sovereign country na iheshimiwe. Sio kwamba mtu anashikwa huko na serikali inacheza tu ni kama, let me tell this government. Saa hii you are the people in power. It is funny. It is funny to Boniface Mwangi ya kwamba ameshikwa huko. Hivyo you entertain such nonsense, hamjui kesho venye kutakuwa. Na president mwenye atakuwa huko atasema hata unaenda kuvuruga. Unaenda kuvuruga nchi gani unaenda kuvuruga? How can you compare Tanzania and Kenya in matters of real democracy? Speaker hapa anajiitanga Mrisho Kikwete. Na the same Kikwete alikataa East Africa, Tanzania hawezi kuwa na title deed. Lakini hapa Mtanzania anaweza kuwa na shamba na title deed. Hawa Wachaga hapa Gikomba wako na plot Kamulu. Mkenya Tanzania na lease. You don't own land in Tanzania. Huyo Kikwete anajiitanga pia yeye alikuwa msaliti wa hii jumuiya. So hii jumuiya ni tuheshimiwe ama tutoke venye Brexit walifanya huko. Si lazima tukae pamoja. Sio lazima. Tukiendelea hivi kila mtu aenda kwa mama yake. For your information, kampuni za Kenya zenye ziko Tanzania ni 420 something. Zikifungwa huko watauzana venye wanauzanga albino. Tuamue tufunge hizo zote. Watauzana albino. Hapa Tanzania wamewekeza ngapi? 20 of them. So who is losing? Who is gaining? Hizo kampuni hazijaajiri wa Kenya, zimeajiri wa Tanzania. So Tanzania, be very careful. Sisi si mchezo. Sisi si mchezo. Na tunataka kuambia Sakaja, kama hivi watu wa Tanzania hii pesa unakula, kwanza tujue hii pesa inaenda wapi. Juu hakuna kiwete wa Kenya mwenye naombaomba. Viwete wa Kenya wamepakwa mafuta, wako na organization, wako tax free, wana import vitu tax free. Juzi hata niliongea na huyu, tumeishi hapa tukiwa watoto hapa Kimathi Street, mwenye anapiganga ile kitu hapa mdomo. Anaambia bwana, siku hizi ni kubaya. Naenda kupea pesa nasikia Mtanzania amepita na 50. Mbele yenyu imekuwa na competition. Kuweza saidia kiwete wenu, juu hata hujui ni nani unasaidia. Na hii maneno wa Tanzania sisi tunanyamazia. So ndugu zanguni niwaulize, moto ikiwaka si unawashanga moto wengine ndio izimike? So Tanzania msicheze na sisi, msicheze na sisi. Namalizia ni kusema ya kwamba Kenya iko imara, Gen Z iko imara, na mbele mimi naona tuko sawa, tutawapanga kisiasa. Asante sana. Saa hii tumeona nominated senator anaitwa Simon Orwoba, UDA, amekimbizwa kama baiskeli ya kuibiwa na hii chama ya UDA. Hii ni chama yenye inakulecture every and every day ya kwamba wanakuanga democratic, na mtu akitofautiana na wao kidogo wanamkimbiza kama baiskeli. Sasa Orwoba as we speak is jobless, is hopeless. Na sasa tunamkaribisha kwa pande hii ya Gen Z yenye tuko jobless. Si alikuwa na champion hiyo agenda ya bottom up. So I want to advise one Gloria Orwoba. Tunasikia alikuwa anaambiwa atoe nini ya ndani anakataa. Hiyo ni allegation. Hiyo ndio chama ya UDA. So kama alikuwa na champion hiyo idea bottom up, Gloria Orwoba chukua hiyo Hustler Fund, hata anzia kuzungusha miwa kama Gen Z, tuone kama itakusaidia. Because we never believe in bottom up but we champion it. Na tunaona kesi yako inafanyishwa usiku, inakimbizwa kuliko baiskeli ya kuibiwa. So me sina, I have no empathy with Gloria Orwoba. Wherever she goes, I don't care. Because me, anything associated with UDA, hiyo sitaki kuhusika nayo. So Gloria Orwoba, wewe tafuta taka news utazungusha Kisii, zungusha. We don't care about you.